Sanduku lenu litarudishwa. Atakalorudisha ndio atakalifungua.
Mama, ni nani huyo?
Ni mtoto wa kiume atakayezaliwa na wewe.
Jamani ndugu zangu, hapa nyumbani sanduku letu limepotea kimaajabu kabisa, na tumekaa kimya, hatujui tufanyeje.
Sasa dada Robi, hivi unafikiria tutafanyaje?
Sio hivyo Wankyo, inabidi tushauriane, tusaidiane mawazo, tufanyeje, tuende wapi ili tuipate sanduku letu.
Darobi, mimi nahisi huyu atakuwa ni Chief Sonyo tu ndo katubia sanduku letu.
Chief Sonyo?
Ndio.
Sasa hata kama katuibia litamsaidia nini? Sana sana itakuwa kajiongezea matatizo tu.
Wankyo, usiseme hivyo. Inawezekana na njia nyingine ya kulifungua ile sanduku.
Sio rahisi hata kidogo. Mara hii tumeshasahau alivyosema marehemu mama.
Wankyo, inawezekana naye katafuta mbinu zake akalifungua.
Sio rahisi hata kidogo. Mimi nawaomba dada zangu tutulie tu. Na tena kama tuna kazi za kufanya, bora twende shamba tukalime, kuliko ni kukaa na kulifikiria sanduku. Sanduku letu lipo, tena lipo salama kabisa, na litarudishwa na huyo alitajwa na marehemu mama mwenyewe.
Bonde maji yamekauka.
Ni kweli chifu.
Manake najisikia kiu.
Sasa chifu, mimi naona tungesonga kule mbele sababu tukapata maji kule.
Unaweza kupata maji huko?
Kule mbele kuna kisima cha maji.
Sawa sawa. Jamani, tumechoka.
Kweli chifu.
Sasa tupumzike kidogo, alafu tuendelee na safari yetu.
Sawa chifu.
Sawa?
Sawa.
Sawa sawa. Tukapumzike pale. Sawa. Naona muda umefika sasa, tuanze safari yetu.
Sawa chifu.
Sasa tunaweza tukaanza safari yetu. Akili zimerudi kidogo. Sawa eh? Hebu simama kidogo. Vijana sasa tunajisikia njaa. Na kwa kuwa muhogo upo hapa, tupate 21 tule, tupate nguvu za kuendelea na safari yetu.
Sawa.
Sawa chief.
Sawa eh?
Sawa.
Ng'oa 21. Umefanikiwa? Sawa sawa. Haya, tuanze safari, tutalia mbele.
Malkia, umefanya kikao na wanawake wenzako wa mayai?
Ndio mfalme. Ndio.
Sawa sawa. Vizuri.
Samahani sana vijana. Chifu Inyasi nimemkuta.
Ndio, umemkuta.
Naomba mumpe taarifa kwamba Chifu Sonyo yupo, ana mazungumzo na wewe.
Sawa chief. Chief, nje kuna wageni wako.
Nani wanakuja usiku huu?
Chief Sonyo.
Chief Sonyo amefuata nini usiku wote huu?
Sielewi.
Mwambie huyo ni mwenzangu.
Karibu sana chief.
Asante sana. Inyasi.
Sonyo. Karibu Sonyo.
Asante asante. Asante asante.
Karibu. Habari za nyumbani?
Bwana wewe. Safari ilikuwa tabu sana. Nimetoka nyumbani toka asubuhi, basi hapa nimepumzika, hapa nimekunywa maji, hapa nimekula muogo, lakini nia na madhumuni kufika hapa kwako. Madhali nimefika, nashukuru.
Umefika.
Asante sana, nikaribia.
Sonyo.
Inyasi.
Karibu.
Asante asante.
Karibu.
Asante bwana, asante. Asante kaka, asante.
Karibu.
Asante sana.
Haya, karibu bwana, umefika.
Asante asante bwana. Bwana, kilichonileta
Hebu nipisheni kidogo.
ili niweze kuongea na chifu. Sawa? Hai, lete habari.
Mimi bwana, nyumbani kwangu nilikotoka kwema.
Maana ujio wa usiku huu kidogo umenitisha.
Hapana, usikutishe.
Ukimuona mtawala mwenzio usiku kama huu anakuja, aidha himaya imeangushwa, utawala umeangushwa.
Hapana, ya kawaida na kwema tu. Tumetoka nyumbani asubuhi, lakini tena kama unavyojua safari ndefu, hapa tunapumzika, hapa tunakunywa maji, ndio tumefika usiku huu, lakini tumetoka mapema sana nyumbani.
Pole sana. Sonyo, unakumbuka mara ya mwisho tumeonana tunawinda?
Ni kweli, ni kweli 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 kabisa, tumeonana kwenye kwinda.
Eh?
Na unajua bwana, mimi ndugu yangu, majukumu yamenishika sana kwenye himaya.
Ndio.
Kilala ukiamka unasikia hili, kilala ukiamka unasikia hili. Ndio maana tulikuwa hatuwasiliani wala kuonana wewe na mimi. Himaya yangu ilikuwa imenishika, lakini hili nikaona hata vyovyote vile lazima nifike kwa bwana Inyasi.
Sawa sawa.
Bwana, nimekuja kwenye himaya yangu, kuna matatizo hivi sasa.
Matatizo
Matatizo eh.
ya kiutawala.
Sanduku
Sanduku hilo lazima lifunguliwe kwa hali na mali, vyovyote itakavyokuwa, kwa njia yoyote lazima lifunguliwe. Sasa ninachotaka nikwambie ni kitu kimoja. Leo utalala hapa, usiku tufanye mila na tambiko. Baada ya hapo litafunguliwa kwa hali na mali, iwe kupondwa kwa mawe, kwa vyovyote itakavyokuwa, lakini lazima livunjwe.
hata kwa shoka lazima lipasuliwe, tuhakikishe linafunguka. Na rafiki yangu, tukifanikiwa kulifungua lile sanduku, basi wewe na mimi tushakuwa matajiri.
Ringa mbali. Sasa tumemaliza, kilichobakia ni utekelezaji. Tutafanya mila usiku wa manane katikati ya giza, tutaiomba na mizimu. Tukimaliza hapo kazi imekwisha. Sawa sawa.
Karibu sana, karibu sana. Naam, karibu sana. Bwana Inyasi, lile sanduku nililokuambia ndio hili hapa,
Ndio hili
ndio hili
kazi imeisha.
Na
Hesabu kazi imeisha kweli kabisa.
kweli.
Uchifu ni balaa sana, kwa sababu hili sanduku limetutetemesha watu wote hapa, na baadhi ya walinzi wetu wamefariki.
Mama, ulijuaje leo kama ningependa kula mboga hii?
Bei mwanangu. Ni muda mrefu sana hatujala hii mboga, nikaona leo bora nichume nitengeneze vizuri kabisa.
Mama, nimekumbuka kitu.
Kitu gani baba?
Sanduku langu aliniachia bibi liko wapi?
Deusi, ni maneno gani unayoongea?
Kwani swali gani baya ambayo nimekuuliza?
Hapana, sio swali baya, lakini utafute maneno ya kuongea na mama yako.
Kwani sipaswi kujua?
Unapaswa kujua mwanangu, lakini kwa umri uliokuwa nao bado mdogo sana wa kuyajua hayo mapema, sawa?
Mama, mimi napajua mpaka lilipo na leo naenda kulifuata.
Deusi.
Deusi! We Deusi! Rudi baba! Deusi! Deusi mwanangu, rudi baba!
Kaleteni kijana mmoja haraka sana.
Sawa chief.
Wewe unaweza ukanieleza ni sababu gani zilizokufanya wewe katika mahabusi ya hema yangu?
Nisamee mzee. Ilikuwa napita tunaelekea kijiji cha pili.
Kwa hiyo ulikuwa unapita tu njia, unapita, unapita tu njia.
Ndio.
Ina maana hujui kwamba hapa pana utawala na sheria?
Sijui.
Kwa hiyo unaweza tu kaingia kwenye chumba cha mtu tu, unaingia tu, unaingia, unaingia, unaingia tu ili mradi. Unaingia tu.
Hapana.
Basi ili niweze kukusamehe, njoo ufungue sanduku hili.
Sawa.
Fanya haraka! Ama sivyo, shingo yako itakuwa mali yangu. Kwa sababu ndani ya himaya yangu sina mtu ambaye ni Mwarabu aliyekosea masharti. Umenielewa?
Ndio.
Askari, beba huu mzoga nenda katupe.
Ndio chief. Sawa chief.
Katupeni kwenye bwawa la mamba.
Mkuu, nimemkuta kizagaa ndani ya himaya yetu.
Inuka. Unatoka wapi? Sogea, sogea. Ulikuwa unafanya nini? Hebu kakitupe jela hapa. Wewe ulitokea wapi? Yaani nakuuliza hutaki kujibu. Na inaonekana wewe ni jeuri. Sasa mimi siwezi kushindana na wewe kinyangala kati kitoto kidogo. Ambapo inawezekana umefundishwa ujeuri. Mimi ndiye chief au mfalme mwenye roho mbaya sana. Kwangu mtoto huwa anaona kama ni mkubwa mwenzangu. Sasa unaposhindwa kunijibu, nitawatuma askari wangu wakubanike kwenye mti, halafu wakuoke kwenye moto. Na inawezekana ni wale watoto ambao mama anapata mimba hamjui baba yuko wapi. Kwa hiyo watoto wanahangaika tu, mama hajulikani alipo na mtoto hajulikani alipo. Inawezekana unatangatanga tu wewe. Sasa adhabu yako ndogo sana, na si adhabu, mimi nitakuachia wewe, ila unifungulie sanduku langu. Baada ya hapo nitakuruhusu, nitakuachia, nitakuruhusu. Na kama huna mahali pa kuishi, nitakukaribisha katika himaya yangu. Unafaa wewe kumkuna malkia vipele.
Tukio hili linanipa mwanga fulani katika fikira zangu.
Mwanga gani?
Kuhusu huyu kijana. Kijana huyu inawezekana kabisa huyu kijana ndiye aliyetabiriwa na marehemu Binyankoi kwamba atazaliwa kijana. Kijana huyo ndio atakalifungua ile sanduku. Ndio huyu huyu. Ndio huyu huyu.
Bwana Sonyo, yawezekana akawa ndiye yeye huyu, na bila shaka atakuwa amegundua hila zetu za kutaka kuiba kilichomo mle ndani ya ile sanduku. Sasa tumtafute yule kijana popote pale alipo, ili twende tukamwombe msamaha. Vinginevyo yanaweza yakatukuta makubwa sana.
Hasa mimi.
Hapana, hapana, hata na mimi pia, sisi sote Bwana Nyoso.
Hapana, hapana kabisa bwana Inyasi. Mimi nimeshasema na sibadilishi msimamo wangu.
Kwa hiyo Bwana Sonyo anataka kuniambia kwamba hayo ndio maamuzi yako.
Sasa wewe angalia, mimi mtu mzima nikakiombe radhi kale katoto kadogo kweli, niombe radhi. Huo ndio msimamo wangu na naondoka zangu nyumbani kwangu. Siwezi kwenda kuomba radhi. Siwezi, siwezi, siwezi. Siwezi. Kwa nini?
Nilifanikiwa kulikomboa sanduku. Nikaja nalo hadi nyumbani. Mama zangu wote wakaja pale. Tukaangalia mali zilizokuwepo mle ndani. Lakini zile mali zilikuwa zinanihusu mimi. Zile mali ni za kwangu mimi kutokana na maelezo ya marehemu huyo bibi yangu ambaye mimi simjui. Mama yangu tu alinisimulia.
Kama ni hivyo mume wangu, kwa nini wao wawe na uchungu na hizi mali?
Hicho ndo kitu cha ajabu ambacho hata mimi kinanishangaza. Kwa nini? Kwa nini wanifuate? Kwa nini wanisumbue? Zile mali mmiliki halali ni mimi kutokana na maelezo. Na mimi ndo nimeweza kuzikomboa, zilishapotea. Lakini cha ajabu kwamba mimi bado wananihangaikia mimi, wananisumbua mimi. Sielewi kwa nini.
Sasa kama ni hivyo mume wangu, mimi niko na ombi moja. Kwa nini tusiende kwa mama ili akawafuate dada zake, tukae tuliongelee hili swala tulimalize, ili na wao wagawe kile wanachokihitaji.
Nzuri. Ndio. Zinaweza kusaidia. Nzuri. Kweli. Unajua mke wangu, umenipa wazo zuri. Unajua ninachokifikiria, wale pia mama yao. Nao pia wana haki. Mimi ninapomsaidia mama yangu peke yake, wao wanaumia. Ukizingatia mali hizi ni za marehemu mama yao. Umenipa wazo zuri, mimi nimefurahi. Kila mtu tumpe kitu chake. Akiharibu, akifilisika, akifanya nini, shauri yake. Hiyo itakuwa bora zaidi. Umenifurahisha kidogo.
Kaoge, umekaa tu muda wote.
Mimi nilikuwa namalizia gazeti tu. Wewe nenda, mimi nakuja.
Mimi nakubaliana na mtoto kaoge.
Ingia, mlango kwa wazi. Oh.
Mama.
Waswahili wanasema ufi haraka. Yeye. Karibu sana.
Asante.
Karibu mama.
Asanteni.
Tumetoka kukuzungumzia. Hivi karibu nendo kwanza tunafika na si muda si mrefu. Kwa hiyo tunasubiria jua litue jioni na si tuje.
Karibu sana mama.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, mjambo wote.
Hatujambo, sijui nyumbani.
Tujambo.
Salama, sijui nyie.
Sijui ungependa kutumia kinywaji gani mama yangu?
Ni maji tu mama.
Mama.
Joto.
Kwa nini?
Ni soda sio nyumbani. Vidonda vya tumbo.
Umeanza lini bana?
Kwamba daktari kila siku anatuambia dalili zote za vidonda vya tumbo. Na mimi zote wanazosema naziona. Ninazo zote.
Lakini mimi najua watu wazima kwamba wanapenda sana maji kuliko soda.
Hapana bwana, masoda yenu hayo sumu.
Danina. Mletea mama maji. Oh, mama.
Oh, marhaba, ujambo mama?
Shikamoo. Karibu.
Haya, asante.
Tumekaa na mke wangu tukawa tunajadiliana. Mke wangu mimi nashukuru kanipa mawazo mazuri. Na tulichofikiria kwamba dada zako wote tuwagee na sisi. Tuwagee imani ili tusisumbuane.
Si wazo baya mwanangu. Ni zuri. Hata mimi naliafiki. Lakini ninachotaka kukuambia Deus, kuna kitu kimoja. Unajua dada zangu kina Robi, mambo walikuwa wakija kuyafanya au mpaka sasa hivi wanaoyafanya si mambo mazuri. Ni mambo mabaya sana. Yanachukiza mbele ya jamii na hata kwa Mungu. Hebu sasa fikiria, je, kwa mama yetu ambaye yuko ahera. Maiti wanasikia roho na wanaona. Unafikiri atakuwa yuko radhi? Wewe kwa mtazamo wako atakuwa yuko radhi? Na ukizingatia yeye ndio chimbuko la malezi.
Kwa hiyo tufanyaje?
Ni lazima akamwombe msamaha marehemu. Hakuna jingine.
Sasa atamuombaje?
Waende kaburini wakaombe.
Unataka msikilize mama mume wangu.
Sawa, lakini sasa mama watamuombaje?
Wanachotakiwa kufanya. Kwa sababu hao mama zako wanalaana. Na kama ninavyokuambia, maiti anasikia na anaona. Na ndio maana unaona hao mama zako wakubwa hao. Mambo wanafanya ni watu wenye laana. Kutokana na nini? Mama hajaridhishwa na yale wanayofanya. Unaona? Kwa hiyo waende kaburini wakaombe wanavyoomba, wakafanya wanavyofanya, ili mradi tu marehemu naye awe radhi. Hapo ndipo sasa mgawanyo wa mali unaotaka utawapa. Lakini bila hivyo.
Sawa. Tuongea nao. Karibu sana.
Nitafuta nitaongea nao.
Mimi fulani umekuja. Nilikuwa nafikiria pia kitu kimoja. Wakati nafikiria kuwagea, pia nafikiria tena kujenga nyumba nyingine. Huo ni mpango niliofanya bwana mmoja anaitwa Selemani.
Karibu.
Shikamoo dada.
Marahaba mzima.
Mzima.
Za siku.
Nzuri dada, naona.
Karibu.
Uko jikoni.
Ndo naandaandaa kwa jikoni tunaandaandaa.
Ndio dada.
Ndio, karibu. Vipi Deus ya jambo?
Asante dada.
Na mke wake.
Jambo hapo, jambo wote wa jambo.
Jamani, karibu.
Shikamoo dada.
Dada, aingie ndani au?
Kwani hapo pana?
Basi namleta. Dada, mimi nilikuwa na maongezi na nyinyi, kwa hiyo ningeomba tungekaa kwa pamoja wote tukaongea.
Wewe mazungumzo hayafanyiki mpaka mimi, si ndio? Unaongeza na mimi leo.
Naomba tu. Mimi nilikuwa naomba tukae wote tuongee.
Leo hii.
Nina maongezi dada, yanatuhusu wote. Mimi nilikuwa naomba sote tukae kwa pamoja ili tupate kuzungumza.
Karibu kae.
Naomba tuwe wote dada. Mimi nimekuja kilichonileta hapa ni kwa ajili ya nyinyi. Nimekuja tukae tuzungumze, tupate mwafaka juu ya matatizo ambayo tuko nayo. Huu ukorofi ambao tunaishi nao na kutokuelewana, kwa kweli mimi sipendezei na si vizuri, ukizingatia wewe ndio mkubwa wetu.
Hey, ushajua kwamba wewe ndio mdogo, mimi mkubwa eh? Yale yote ulikuwa unafikiri ulikuwa unajiamini nini? Sasa basi, kama unataka miolano na mimi, tugawane kati kwa kati.
Dada Robi, sio maneno hayo.
Sio maana tufanye nini? Nife maskini wakati mali zangu zipo.
Kugawana. Sikiliza dada Robi, naomba nisikilize na mimi nina nafasi ya kuongea. Hivi kweli katika hali hii ya mtafaruku tunapokaa hatuelewani, sisi ni ndugu. Hatuna baba hapa kijijini, hatuna mama, hatuna shangazi, hatuna
Hey, samani au mnanionyesha kwamba mimi sina mtoto?
dada.
Wewe una mtoto na wewe una mtoto. Msiletee mimi mambo ya kipumbavu.
Dada, mbona unafika mbali?
Mimi mali zangu ndio zilizoniweka duniani, lakini si mtoto, nimeshakosa mtoto. Leo unataka kunieleza nini?
Hivi ndito. Ni maneno gani dada ambayo anaongea?
Maluni wewe. Maneno gani? Wewe unajua
Mbona unakuwa hivi dada? Sio vizuri namna hiyo.
niko vizuri, lakini ukitaka mimi na wewe tugawane haki kwa haki, kati kati, mimi na wewe tutakuwa undugu, lakini bila hivyo hatuelewani hata kidogo.
Kwani unafika huko sisi tunazungumzia mambo mengine. Hivi hata kama kuelewana na hizo mali katika hali hii, kijiji kizima na dunia yote inatucheka. Tumekaa yani sisi hatuelewani, utafikiri ni miezi mia mbuzi.
Kuelewana wewe hukutaki, ingekuwa ni kuelewana ingekuwa siku nyingi.
Kwa nini?
Nakwambia kabisa, mimi mali zangu ndizo zinazoniweka duniani. Mimi sina mtoto hata mmoja. Leo unaniambia tuelewane, mimi na tuelewane?
Dada, usifike huko, sio vizuri.
Wewe achana na mimi wewe.
Dada, lazima tupate mwafaka, tuwe na amani.
Ala.
Ndito. Kwani uko hivi? Mtu gani sisi hata kama elewani? Hata hizo mali tutagawana vipi? Utapewa vipi? Hatuelewani, tuko tofauti, ugomvi kila siku. Jamani.
Dalomi. Mimi naona vituko tulivyofanyia mke wake Deusi vinatosha, bora tuachane nao.
Unasemaje wewe? Eh?
Dada, kwani hujanisikia au?
Sijakuelewa mimi.
Nimekwambia hivi, vituko tulivyomfanyia mke wake Deusi vinatosha, bora tuachane nao.
Kwa hiyo tuachane naye kwa mambo haya anatufanyia. Mimi siwezi kuachana naye kwa sababu mimi namjua Deusi kwamba amenijibu nini na anafanya nini. Mali za mama yangu nikae kimya manake nini? Wewe una hicho unachoringia. Na hicho unachoringia kama ushaongopewa ni wewe. Mimi siwezi. Wewe umezaa mtoto wa kike, kesho na kesho kutwa unakwenda kufanya kazi na Deusi. Na mimi kesho na kesho kutwa unakwenda kufanya kazi na Deusi, wanakula mali za mama yangu. Na mimi
Sasa dada, unafikiri tutakapoenda kila siku tunaenda kumfanyia fujo ndio tutapata hizo mali? Bora tuwe wapole tu dada, naweza Deusi akatufikiria.
kelele wewe. Maluni mkubwa wewe. Atufikiria nini? Mbona pale juzi na jana alikaa kimya? Tulikaa kimya kwamba ni mtoto wa kiume, anatufikiria mpaka leo. Hatujaona kitu chochote. Leo nasema tukae kimya, tuende kwa mamkie Deusi, unawazimu unalana, si ndio eh? Ushaanza kuongopewa. Siwezi. Na huyo mke wake huyo sahani moja mimi na wao. Deusi na mke wake. Na hakikisha kwamba yule binti mpaka anatoka ndani ya nyumba.
Lakini dada nao umezidi bwana, una roho mbaya sana.
Nimezidi nina rombaa nini?
Ndio mimi siendi.
Hebu ondoka zako hapo, usilete mambo ya kipumbavu hapo.
Ndio naondoka, mimi siendi, nitaenda peke yako mwenyewe.
Ala. We chizi nini wewe? Hai. Jamani.
Kaa kimya. Umesahau nilichokuambia wakati niko hai? Hiyo roho mbaya amekufundisha nani? Pumbavu mkubwa wewe. Nikumalize? Nitakapokuacha nenda kwa Deus ukamwombe msamaha yeye pamoja na mke wake. Sawa? Usipokwenda nitakuua. Pumbavu mkubwa wewe.
Nini?
Mama bwana na wewe. Dada.
Mama!
Ulikuwa unaota? Wapi dada?
Sijui mama.
Dada wewe mbona una matatizo gani? Dada.
Mama. Mama.
Wewe dada.
Mama. Mama nimemuona, mama nimemuona.
Hata mama yuko wapi umeona?
Mama kaja, mama kaja. Mama kaja.
Dada machozi tu dada umeota.
Mama.
Umeota vibaya dada. Dada nini?
Mama. Kaja kanambia. Kanambia. Kanambia niende kwa Deus kesho. Mama, mama yangu.
Basi dada, sikiliza nikwambie dada.
Mama yangu.
Dada nisikilize.
Mama yangu.
Tulia basi.
Mama yangu.
Dada tulia. Sikiliza nikwambie. Kesho inabidi basi twende basi kwa Deus tukamwombe msamaha. Dada tuachane na hayo mambo. Umesikia dada?
Basi. Mama. Mama. Mama.
Basi dada tulia.
Basi. Najua matendo nilikuwa nayo. Naomba unisamehe mama yangu. Nimetenda mambo makubwa, najua ni mabaya, ni machafu. Na ndio maana nilikuwa natokewa na vitu vibaya, nilikuwa natokewa na vitu vichafu. Mimi ni kumbe mkosaji ukosa kila siku. Naomba nipunguze madhambi yangu Mwenyezi Mungu kaburini pamoja na haya. Nakuomba. Mama yangu mzazi, nimekuja kupiga magoti mbele yako mama. Nakuomba uniondolee mabaya yote. Mambo ninayoona ni mabaya, ni machafu. Kila siku ya Mungu ni miujiza, kila siku ya Mungu ni miujiza. Mama niondolee mabaya. Mama yangu. Mama yangu uko liko. Mama yangu uko liko. Najua kimwili uko na mimi, lakini kiroho tuko pamoja mama yangu. Mama yangu sili nikashiba mimi. Naona miujiza mingi sana sielewi mama yangu. Nimekosa na nimekoma mama yangu.
Naonekana kila kitu. Sana. Sijui umejua hii mboga ninavyoipenda.
Nakujua wewe tangu zamani.
Sasa.
Kula kidogo tu. Ndio umesema.
Odi. Odi.
Karibuni.
Shemeji zangu. Mna mguu mzuri.
Karibuni sana.
Ni wakulima nyie.
Asante. Kweli.
Shikamoo. Shikamoo. Salama.
Hamjambo shemeji?
Shikamoo.
Vipi shemeji zangu? Mnaonekana kama mnaumwa wakati.
Tunaumwa, tena tunaumwa sana.
Unasemaje shemeji?
Tumeshindwa vita.
Vita gani?
Oh. Shemeji yangu, nimekuja kuomba samahani pamoja na mdogo wangu. Ule ulikuwa ni uroho tu wa mali. Kwa kweli naomba radhi sana. Nimefikiria nikaona kwamba damu nzito kuliko mali. Na huyu ndo mwenye kunizika mimi.
Leo ndugu yangu nikusaidia miaka nenda miaka rudi, inawezekana wapi? Nimejifikiria, nikaona nije niombe samahani. Na pia naomba mniombee samahani sana kwa mtoto wenu Deus. Nimemkosea sana. Naomba sana wapenzi wangu.
Maadamu yamekuwa hayo, umejutia makosa yako, sisi hatuna kinyongo na wewe.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Mimi ni binadamu, binadamu yoyote hukosa. Kwa hiyo nashukuru sana, nimefurahishwa kwa hilo. Nasema asanteni sana.
Dada yako amekubali, muhimu teremsha moyo chini, samehe.
Asante sana. Asante sana.
Damu nzito maji.
Nashukuru sana.
Sasa nafikiria tukienda pia tuwahi kurudi. Baba. Basi.
Safi bwana, wewe fresh.
Niambie. Natumai imeisha.
Ah, bado kidogo nyuma vumbi vumbi kidogo, sio nimalizie basi. Ngoja nizungumze nimalizie.
Ah, bwana sikia hapa. Acha tumale.
Ah, hamna, ngoja nimalizie.
Ah, kuna sehemu mimi namwaisha huyu.
Ah, hamna.
Fanya kazi shiriki na wewe.
Shemeji naye.
Nani?
Kuna mgeni ngoja nimwambie.
Haina.
Kwanza ili aje
Oh.
Mama, karibuni.
Oh.
Asante. Naona umepoa.
Jambo.
Ah.
Umepoa?
Kaka
Oh.
Nani?
Halo Deus. Habari yako?
Sawa, shikamoo.
Marhaba mzima?
Nashukuru.
Oh, marhaba ndugu yangu. Habari zako? Habari zako?
Ah, salama kabisa.
Usishangae tumekutumia asubuhi leo.
Nimeshtuka kidogo. Haya.
Mimi niko wale mara moja.
Ah, basi sawa, nitakuita.
Haya.
Kuna matatizo kidogo, unajua. Unaona mama zako wadogo wakubwa.
Ya.
Jana walifika nyumbani, unajua kuja kutaka radhi kwa yote yaliyotokea siku zote za nyuma.
Sawa, sio tatizo. Mi labda niseme ni hao mama zangu hao. Na kwa sababu wenyewe wameshatamka, mimi siwezi kuwa na kipingamizi chochote. Mimi bado na appreciate kwamba hawa ni mama zangu.
Safi sana. Je, mkwe wangu vipi?
Yes, labda mke wangu hilo, labda yeye kunjua nafsi, mke wangu kunjua nafsi. Hey, good.
Sana kama unaonyesha sura
Yeah.
Sio
Jamani, asante. Asante sana.
Deus, mkumbatie mama kwa wala usijali.
Haki ya Mungu jamani.
Kazi ndio.
Ni furaha iliyoje! Nimefurahi hususan mama zangu wakubwa. Inaonyesha wazi jinsi gani bibi yangu Binyankoi jinsi alivyowasamehe kwa dhati. Kama kweli mmeenda kuomba msamaha, ndio maana leo mpo hapa.
Kwa sababu mpo hapa na ndio maana nasema nina furaha kubwa. Penda pia nimshukuru mke wangu kwa sababu mpaka leo tunaendelea kuwepo, na dada yetu Nina pia kwa sababu bado tupo. Na mama yangu pia kwa sababu nimewataja wakubwa kwanza. Lakini kikubwa kwa sababu msamaha unaonekana umepita kwa dhati kabisa, na ndio maana tupo hapa. Kama mlienda muombe msamaha, msamaha umepita kwa dhati na hapa leo. Kwa sababu nimeligundua hilo na ndio maana mpo hapa. Nilichofikiria, kila mtu aongee mali yake. Kila mtu awe. Kwa upande wa mama zangu, kila mtu atakuwa yake. Na mama yangu itaendelea kukaa pale unapokaa. Licha hivyo pia nitawapa msingi kila mmoja ajikomboe katika. Ya. Kutokana na hivyo, nipenda muinuke kwa kuthibitisha kwamba mimi na nyinyi hatuna tatizo na yaliyopita yameshapita.